Mimi nilikuwa na uvimbe. Uvimbe niliwahi kumshirikisha Father Hima.
Uvimbe.
Uvimbe ulikuwa eneo la hapa na mwingine uko hapa.
Aha.
Nilienda Jumamosi iliyopita ile hospitali, nikaambiwa kwa una uvimbe, takiwa uende kwenye vipimo.
Aha.
Nikaandikiwa vipimo, tukaenda kupima, hawakuona uvimbe. Lakini wakishika uvimbe upo.
Aha.
Wakaniandikia dawa, akaniambia dawa katumie, inaweza ukapotea uvimbe.
Aha.
Baada ya kurudi nyumbani nikaanza kutumia ile dawa, nimetumia wiki 2. Uvimbe ukawa pale pale, haujapungua wala nini.
Aha.
Sababu aliniambia Jumamosi ya juzi niende, niko hivi nilienda. Kwenda tena wakaniandikia niende Tumbi. Nilifika njiani nikasema siwezi kwenda Tumbi.
Ndiyo.
Mimi namkabidhi Yesu, ndio atakayeponya. Basi sikuenda hospitali, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nimekaa Jumanne, tukaenda kanisani. Nimeenda bado hali ikawa inaendelea, ikawa sio nzuri.
Unausikia?
Lakini nikaona mimi nakazana na Yesu tu, nikasema huyo ndo atakayeponya. Kwa hiyo mpaka tulipokuja juzi hapa, huu uvimbe nilikuwa nao.
Ndiyo.
Kitendo cha kuingia hapa, tulipoanza maombi, nilianza kuisikia sauti. Akasema sisi tumeshindwa.
Sisi tumeshindwa.
Ndio tumeshindwa.
Aha.
Lakini mimi sikufuatilia, nikawa kimya. Jana kitendo cha kudondoka hapa, nilianguka hapa kwanza, kuna kitu kiliingia kwenye mwili wangu.
Kaanguka wakati maombi yanaendelea. Ulisikia kitu kinaingia kwenye mwili.
Nilikisikia kabisa kinaingia, kikaenda kukamata ile sehemu yenye uvimbe.
Aha. Kanashika hapo.
Kikashika kama kwa nguvu, kama vile kinatoka.
Aha.
Mwisho wake ndio nikadondoka. Baada ya kukaa hapa nimekuja kuinuka, baadaye nikapata ufahamu wa kusema kuna nini kilichokuwa kinanivuta pale. Nikaenda kushika, nikaona ile hali hamna.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Na sasa nikasema nilipotoka hapa nikaenda kuangalia, nikaona nikasema Mungu asante. Kwa sababu niliandikiwa Jumatatu.
Sasa kumbuka anasema alisikia sauti inamwambia tumeshindwa, tunaondoka.
Aliniambia, walisema tumeshindwa tunaondoka.
Wala hujajua hata ni nani huyo.
Wala sikuweza kutambua kama ni nani au ni kitu gani. Nikawa bado naendelea na maombi hapo. Baadaye ndo nikapata hiyo unani wa kudondoka hapo chini.
Kwa umekuwa unaangalia angalia kila wakati, upo umeondoka.
Nilikuwa naangalia na wakati tunaomba mimi nilikuwa zaidi nimesimama kwenye huu uvimbe. Nikasema siwezi kuondoka Dodoma hiyo na uvimbe, nataka niuache hapa hapa.
My God.
Nitaondoka mimi.
Shangilie Yesu kwa makofi. Ninamuomba Yesu akuponye na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Yesu akufungue kabisa kwenye kila kifungo. Hata unanifuatilia online, hakuna jambo Yesu asiloweza kufanya. Yote yanawezekana kwa imani. Sema amina, mtu wa Dodoma.